Sana kwa tafakari ya neno la Mungu leo Jumapili ya pili ya Majilio. Tupo kwenye kipindi cha Majilio tunachoalikwa kujitafakari, kufanya toba ili kufanya maandalizi tunayopaswa kuyafanya yaliyo mazuri ili kuweza kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili na pale atakapokuja katika sikukuu ya Krismasi. Masomo yatakayotuongoza siku ya leo, somo la kwanza litatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa kwanza hadi wa 5 na mstari wa 9 mpaka wa 11. Na somo la pili litatoka katika waraka wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 14. Na Injili itatoka Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusome Injili. Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu kama ilivyoandikwa katika Nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yohane alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi. Nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani, wakiziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali ya mwitu. Akahubiri akisema, yuaja nyuma yangu aliye na nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuinama na kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Neno tulilosikia katika masomo yetu matatu, tukianza na somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, lina mafundisho makuu kwetu ya kutusaidia kiroho katika kipindi hiki cha Majilio. Nabii Isaya anaongea na Wayahudi wenzake waliokuwa utumwani Babiloni, ambao kupitia maono ya Nabii Isaya Mungu anamfunulia kwamba baada ya siku si nyingi Waisraeli wataondoka utumwani na kurudi kwao Israeli. Kwa hiyo Isaya anawapa maneno ya matumaini kwamba wawe tayari, mateso wanayoyapata yataondoka. Ndiyo maana tumesikia kwenye somo hili, au kama tunavyosoma katika somo hili, Mungu anamwambia, watulizeni mioyo watu wangu, watulize mioyo, asema Mungu wenu, kwamba watu hao Mungu anasema uovu wao umeachiliwa, lakini wamepata adhabu mara mbili kwa dhambi zao walizozitenda. Kwa hiyo Mungu ni mwenye huruma, pamoja na kwamba alimtendea vibaya, sasa amewapa adhabu na atawapatia uhuru. Na anasema kwamba zaidi kwamba watakapokuwa wanaondoka watapita kwenye jangwa, na kwamba jangwa hilo waliandae, watengeneze njia ya Bwana, mabonde yazibwe vizuri, yasawazishwe na milima isawazishwe pia. Kwa hiyo tunaweza tukatoa mada kuu au neno kuu ambalo napenda nikutafakarishe katika hii Jumapili ya pili ya Majilio, maisha yetu ya jangwa katika kipindi hiki. Waisraeli walipokuwa utumwani yalikuwa ni mateso, hawakuwa na furaha, hawakuwa na amani. Hayo ni maisha ya jangwa. Lakini baadaye Mungu anawaongoza kupitia jangwani, na jangwani humo walipata changamoto mbalimbali, pengine kukosa chakula walichokuzoea, na vile vile pengine wakamkasirikia Mungu na kiongozi wao Musa, lakini mwisho wa mwisho wakafika nyumbani. Inatufundisha nini mimi na wewe?
Mateso ya aina mbalimbali katika maisha yetu. Tunapatwa na kipindi cha jangwa au desert experience. Tunaumia, pengine tunakosa matumaini, mahusiano mabaya. Lakini kupitia kinywa cha Nabii Isaya, Mungu anatutuliza tuwe watu wa matumaini. Yesu anapokuja, anapozaliwa katika maisha yetu, anayafuta hayo yote. Tuwe watu wa matumaini. Na maisha ni milima na mabonde. Milima itakuwepo, inabidi tusikate tamaa, Mungu atalisawazisha. Mabonde yatakuwepo pia. Tukiwa watu wa matumaini, hayo si kwamba mateso yatadumu, si kwamba mabonde yatadumu, si kwamba jangwa litakuwepo milele yote. Maisha pengine yananyoka vizuri, pengine tunaanguka, pengine tunapanda tunajikwaa, lakini Mungu anatualika tumrudie yeye. Somo la pili kutoka katika barua ya Mtume Petro na yenyewe inatuambia kitu kikubwa kinachohusiana na jangwa pia. Mtume Petro anawaambia watu aliokuwa anawaandikia waamini wake kwamba kadiri tunavyopima muda, sisi binadamu ni tofauti na Mwenyezi Mungu. Siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Sisi hapa tunaona siku ya kwanza, wiki moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja na kuendelea. Kuna usiku na mchana, lakini kwa Mwenyezi Mungu vitu hivyo havipo. Ndiyo maana tunaalikwa kukesha, kwa sababu hatujui Bwana atakuja lini. Na ndiyo maana pia tunaalikwa kwamba Petro anatuambia kwamba pengine tunachelewesha kuja kwa Bwana, ujio wake wa pili, kutokana na kwamba sisi wenyewe tunaendelea kuishi pengine katika maisha ya dhambi, na hivyo Bwana anatuvumilia kwamba tubadilike. Kumbe kupewa muda tunapotenda dhambi, unapotenda dhambi, unapomkosea Mwenyezi Mungu, unapoona Mungu anakuvumilia, anataka ubadilike. Na kipindi cha Majilio ni cha kubadilika. Ndiyo maana nilikuwa nasoma kwenye gazeti moja kuhusiana na swala la kubadilika. Mwandishi niliyemsoma anasema 78% ya watu hapa duniani hawapendi mabadiliko, na pengine hata kama wanateseka. Mfano mzuri, unaweza kukutana na mtu labda yuko kwenye ndoa, changamoto za ndoa. Mama anakuambia kwamba padre, nimekuwa na mateso haya kwenye ndoa yangu kwa miaka 15. Unamuuliza, kwa nini labda usingelienda nyumbani hata wiki moja, mwezi mmoja ukapumzika? Nasema mume wangu bado nampenda, au nikimwacha niende wapi? Lakini silo tu, hata katika maisha ya kawaida kuna mtu kwa mfano kwenye nyumba yake ukisogeza kiti sentimita 1 atalalamika sana. Lakini hata kwenye maisha mengine unaweza kukuta mtu labda ana kilema fulani, kunywa pombe, kuvuta sigara. Unamwambia kwamba pombe ni mbaya, sigara ni mbaya, utapata ugonjwa mbaya, lakini anashindwa kubadilika. Anafahamu ubaya wa hicho kitu, lakini anapata ugumu kubadilika. Kubadilika inahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini na nguvu zetu wenyewe pia. Kipindi cha Majilio tuna vilema vingi. Kipindi cha Majilio kinatualika tubadilike tunapoendelea kumngojea Bwana. Lakini somo la Injili kutoka Injili ya Marko sura ya kwanza kama tulivyosikia mstari wa kwanza mpaka wa 8, hapo mada yetu ya jangwa inaonekana wazi. Mhusika mkuu ni Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alikuwa ni nani? Yohane Mbatizaji alikuwa ni nabii, baba yake Zakaria na mama yake Elizabeti. Alikuwa na undugu na Yesu kama tunavyosoma kwenye maandiko matakatifu. Na yeye alipozaliwa akakua, aliamua kwenda kukaa jangwani. Tunasikia mavazi yake ilikuwa ni ngozi ya ngamia, lakini chakula chake ilikuwa ni nzige na asali ya mwituni. Kwa viwango vya sasa, nadhani watu wengi wangesema hafai kabisa, wale ambao hawajui.
Lakini aliamua kufanya hivyo. Na watu tunasoma katika maandiko walienda jangwani kumuona na kumsikiliza. Ujumbe wake mkuu ulikuwa tubuni, andaa roho yako upate ubatizo ili Masihi anapokuja kukute tayari. Na kweli watu wengi walitikia, wakatubu, wakabatizwa. Hata Yesu mwenyewe akabatizwa na Yohane kwenye mto Yordani. Jangwa, jangwa, jangwa. Yohane Mbatizaji alikuwa jangwani, watu wakatubu. Maisha yetu ni maisha ya jangwa. Tukubali kwenda jangwani, tukubali kumrudia Mwenyezi Mungu. Muda tulionao huu unaweza ukawa unauona ni mchache au pengine unauona ni mwingi, lakini hakuna mtu ambaye ana makubaliano na Mwenyezi Mungu kwamba ni lini ataitwa. Nilikuwa naangalia picha moja kwenye gazeti moja, ina picha tofauti. Picha ya kwanza, mtoto mdogo amelala, chini pameandikwa mimi ni mdogo simjui Mungu. Picha ya pili, mtoto ana miaka kama 6 anacheza, pameandikwa niko busy sijamjua vizuri Mungu. Picha ya tatu inamuonyesha kijana mtu mzima wa makamo hivi, anasema kwamba niko busy, anasikiliza simu, Mungu sina muda naye. Picha ya mwisho, mtu amelala kitandani, amefunikwa usoni, ni maiti. Pale chini pameandikwa nimechelewa, muda umekwisha. Sasa wewe katika hatua hizo uko wapi? Hatua ya kwanza, kama ni mtoto, kama ni mtu mzima, kama ni kijana, kama unakaribia kufa, hatujui, au mimi nitakufa lini sijui, tumrudie Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kinachojionyesha pia katika injili yetu ni ubatizo aliyokuwa anafanya Yohane. Sasa hivi tuna ubatizo. Ubatizo unalenga kutuondolea dhambi ya asili, kutufanya wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo na kutufanya sisi wana wa Mungu katika kanisa. Hata kama una jina la Kikristo, lakini kama hujamwagiwa maji na maneno yale ya Bwana wetu Yesu Kristo yakatamikwa fulani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, bado hujakuwa Mkristo. Na tunapobatizwa, hata kama tulibatizwa watoto wadogo, wazazi wetu wakasema, tunaweka ahadi zetu. Je, wamkataa shetani na mambo yake yote? Tunaitikia na mkataa. Nikuulize, kweli bado unamkataa shetani au unaendelea kumkumbatia? Shetani ana mbinu nyingi, na shetani daima anatukamata kila mtu kwa mazingira yake. Kama wewe ni mtu wa ndoa, atakukamatia kwenye ndoa yako. Kama wewe ni mwalimu, atakukamata kwenye kazi yako ya kufundisha, labda utapata uvivu au utafanya kitu kibaya kwa mwanafunzi. Kama wewe ni mfanyabiashara, atakushawishi kufanya kitu fulani fulani, danganya hapa na hapa mteja wako. Kila mtu kwa namna yake. Uwe padre, atakujaribu, atakuangusha. Uwe mtawa, uwe nani, mtu yoyote yule. Ubatizo. Lakini kitu kingine ni toba. Sasa hivi tuna sakramenti ya kitubio. Nikuulize, mara ya mwisho umeenda lini kwenye sakramenti ya kitubio? Je, huna dhambi? Na kama ndio una dhambi, kwa nini huendi kuungama? Au mara moja, wengine wanasema natimiza ile amri ya kanisa inayosema ungama dhambi zako angalau mara moja kwa mwaka. Nilikuwa nawaambia siku chache zilizopita waamini wangu, nikasema kama mnaona vigumu kuungama, labda mmenizoea mimi, basi niwaletee mapadi wengine kutoka nje, mimi sina shida. Au hata kama mnahitaji mapadi wa Kiarabu kutoka Uarabuni au Pakistani, tuwalete, lakini mtubu. Mungu anatualika tufanye toba ya kweli. Lakini kitu kingine katika toba, tunatubu, tunaahidi tusiyarudie yale makosa, tubadilike, metanoia. Lakini kitu cha tatu, ubatizo wa Yohane ulikuwa ubatizo wa maji, lakini alisema yule ambaye sistahili kulegeza gidamu za viatu vyake, yeye atabatiza kwa moto. Maana yake ni kipaimara, na atabatiza kwa Roho Mtakatifu kipaimara. Tulipopata kipaimara, tulipata mapaji saba ya Roho Mtakatifu, tukafanywa kuwa imara. Lakini kwamba tumempokea Roho Mtakatifu na kufanywa kuwa imara, sio kwamba basi tumekuwa imara tutatenda dhambi na tumefikia ukomo wa maisha yetu ya Kristo.
Yetu ya Kristo ni mchakato kutoka pale unapomfahamu Mungu mpaka unapomaliza maisha yako ya hapa duniani. Hakuna mkamilifu hapa duniani, ila tunaalikwa kuwa mkamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tuendelee kumrudia Mwenyezi Mungu. Miili yetu kama anavyosema Mtume Paulo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tusichafue miili yetu kwa dhambi ndogo au dhambi kubwa. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya kipindi cha Majilio. Tuendelee kufanya maandalizi. Tuombeane wote ili wote tuende pamoja mbele ya Mungu, na siku moja Yesu atakapokuja mara ya pili kutuhukumu sisi tutakao kuwa wazima na wengine watakao kuwa wafu, hatujui wote utakuwa hali gani na mimi nitakuwa hali gani, atukute tukiwa tayari, ili sote siku moja tuingie pale mbele ya kiti chake cha enzi tukijumuika pamoja na malaika na kushangilia. Nikutakie kipindi cha baraka na neema cha Majilio. Mungu akubariki. Na ninakualika, ni vizuri ukifanya hivyo, haya mafundisho ya mahubiri sambaza kwa wenzako kwa kusubscribe hapo chini kama unavyoona kwenye skrini yako, kwenye simu au kwenye kompyuta, na sambaza kwenye mitandao ya kijamii ili sote tuweze kunufaika kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.